Bana Dominic, jana tulishuhudia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison. Ulikuwa ni moja mchezo ambao ulitamatika kwa Simba kuondoka kwa goli 3-0. Yes, mchezo wa jana tulivyotizama kana kwamba kuna nyakati Simba Sports Club wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzipa ama kuzibadilisha kuwa magoli. Unadhani hii ni changamoto ambayo ipo katika timu ama ni baada ya kupata matokeo ya magoli matatu wakarelax?
Nafikiri hapana, ni umakini kwa sababu ukizungumzia magoli matatu utakumbuka kabla hata hawajapata goli hata moja, kuna nafasi ya wazi alikosa Chasambi, kuna nafasi ya wazi alikosa Ateba, kuna nafasi ya wazi alikosa Jean Charles Ahoua na wengine wengi before hata hawajapata goli hata moja. Kwa hiyo nafikiri bado wana hiyo changamoto ya kuweza kutumia nafasi, na ni kitu ambacho ukiangalia kwa jinsi ambavyo ligi imekuwa na pressure na mwenendo wa ligi, yatakiwa wakirekebishe kwa haraka zaidi, kwa maana ni kuongeza utulivu katika maeneo ambayo wanatakiwa waweze kuonyesha utulivu na kuweza kuscore, kwa sababu kama ingetokea jana wasingepata matokeo, maanake wangekuwa wana maelezo mengi kwenye chumba cha kubadilisha nguo ambayo ingekuwa ni ya kulaumiana kuliko mambo ya kujenga, kwa sababu kuna magoli ambayo pengine wangetakiwa kuweza kuyascore lakini hawakuweza kuya. Kwa matokeo binafsi nafikiri makosa yapo, na sio tu mechi ya jana, mechi nyingine nyingi sana unakuta uwiano kati ya nafasi ambazo wanatengeneza na ambazo wanazitumia nyingi zinapotea na wanatumia chache, ila kwa sababu wanapata alama tatu watu wengi wanakuwa hawaangalii. Lakini binafsi nafikiri bado umakini na utulivu wa Ateba hauko kwa 100%. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri, anahitaji nafasi nyingi ili aweze kutumia chache. Ukiangalia watu kama Chasambi, kina Kibu Denis jana hakucheza na wengine wengi. Mtu pekee ambaye kidogo unaweza kuangalia amekuwa na accuracy rate nzuri ni Charles Jeans Ahoua. Yeye ndiye amekuwa na Charles Ahoua amekuwa na ana at least uwiano, atapata nafasi tatu, atakosa moja, atascore mbili. Na hata jana uliweza kuona yeye alikuwa mtu wa kwanza kuja kufungua baada ya kupata nafasi nyingi, wengi wakawa wanakosa, akaja akascore lile goli, tukaweza kuona, akaja baadaye akascore Ateba, na baadaye akaja kuscore Chasambi baada ya kuwa amekosa nafasi nyingi kabla ambazo aweza kuzifunga.
Mara nyingi tunaona kila timu huwa ina mchezaji ambaye tunaweza tukasema huyu ndio mwenye timu, kwamba kana kwamba ikikosekana kuna namna fulani timu utaiona ikisheki. Kwa upande wa Simba Sports Club, wengi wanasema kwamba Mpanzu ni miongoni mwa mtu ambaye amekuja kuongeza kasi ya mchezo, namna ambavyo Simba wanacheza. Wewe binafsi unaungana nao kwa asilimia ngapi?
Mimi binafsi hapana, mimi bado sijaona mchango wa moja kwa moja wa Mpanzu binafsi. Namuona mchezaji ambaye ana kasi lakini effect yake ni ndogo sana. Yaani tukiangalia kwamba anachokifanya na output ni ratio yake ni tofauti. Inaweza kuwa kwamba anafanya kwa 90% lakini output inakuwa ni 10%. Kwa hiyo bado sijaona kitu ambacho kinaweza kufanya pengine akawa tegemezi. Sababu ili uweze kuwa tegemezi maana yake either uweze kuwa na assist, uweze kufunga magoli mengi, uweze kufanya tackling nyingi, uweze kusave mipira mingi golini, uweze kuwa ni beki mzuri, aerial balls nyingi zikija unaokoa. Yaani uwe na kitu ambacho kinafanya timu ipate matokeo au timu isipoteze.
Kwenye kile ambacho kinazungumza mambo ya hizi, ukisikia wanachambuzi wanasema work rate, wanafanishaga vitu gani watu wanazungumza? Wakuta mchezaji hana hizo namba lakini wanasema ana work rate.
Sasa ukizungumzia work rate, mchezo tunaangalia end product ni nini? Yaani ukizungumzia work rate tutaangalia na end product ni nini? Alafu unacheza kwa majukumu gani? Ukiwa kama kiungo wa ulinzi, tukisema na work rate nzuri, maana yake tunaamini kwamba atakuwa anaiunganisha timu. Timu ikiwa ina mpira utamuona akiwa akisupply mipira, timu ikiwa haina mpira utamuona ambavyo akienda kuziba njia na kuweza kunyang'anya mipira. Hiyo ndio work rate kwa kiungo. Kwa hiyo tutamzungumzia kwamba ni kiungo ambaye amekamilika kwa sababu anafanya kazi kubwa, anakimbia eneo kubwa. Hasa ukiwa mshambuliaji afu ukawa unakimbia kwenye eneo kubwa alafu hatuone output, haisaidii. So unaelewa? Yaani inakuwa haitusaidii. Kwa hiyo mshambuliaji utakachokiangalia, umeassist assist ngapi, umefunga magoli mangapi, umetengeneza nafasi ngapi, umetoa second assist ngapi, ndio kiangalia. Kwa hiyo ukiangalia binafsi nafikiri hapana, ni mchezaji ambaye watu wanahamu, wanatamani. Ujue, yaani ukiangalia profile yake amepita kwenye sehemu nyingi nzuri, ameenda kufanya majaribio Ulaya, alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi na maneno mengi. Kwa hiyo na ndio mpira wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo watu wanataka yani yale maneno yasianguke. Kwa hiyo tunaendelea kuyashikilia yale maneno ili ionekane kwamba ambacho kilizungumzika mwanzo ndicho kinachoendelea, na ndio shida ya mpira wa Tanzania. Lakini katika ukiangalia kiuhalisia ni mchezaji mpaka saizi bado Kile ambacho kwa kinazungumzika na acho kionyesha bado akija match. Nafikiri utakuwa na shida ambapo alikuwa anazungumziwa Mutale, ambapo alizungumziwa. Sawa, alizungumziwa. Sasa ukizungumzia work rate, mbona leo hii wanamweka nje? Sababu miongoni mwa mtu ambaye anakimbia eneo kubwa ni Mutale. Anakimbia mpaka anatoka nje ya kiwanja, wewe shahidi unaweza kuangalia. Lakini wao leo hawamtumii kwa sababu haina impact. Kama ingekuwa ni impact angeweza kucheza. Unaona.
Kuna baadhi ya watu nawasikia kabisa wanazungumza kwamba namna ambavyo Mpanzu anacheza kana kwamba anakuja kuficha hata zile sifa za Pacome Zouzoua wa Young Africans.
Sasa mimi siwezi mimi sipo kwenye, sio miongoni mwa watu ambao napenda kufanya comparison ya Yanga na Simba kwa sababu kwanza ukiangalia ni namna kama unaweza kukwambia mpira wetu kile ambacho kipo Yanga basi na Simba nacho kiwepo, ambacho kipo Simba na Yanga nako kiwepo. Yaani ikitokea ukasema kitu fulani kipo Simba tu uonekani au kipo Yanga tu. Yaani kuna tabia ambayo tumetengeneza ambayo itafika tu itaisha kwamba lazima Simba na Yanga wakae kwenye level moja. Kwa hiyo hata kama ikitokea Yanga ana kipa bora, kwa hiyo hata huyu wa Simba atalazimishwa naye tu awe bora ili onekane kuna mchuano. Ndio ambacho kinatafutwa, lakini kiukiangalia kiuhalisia hata wewe mwenyewe kama umekaa chumbani peke yako huwezi kumkombea Mpanzu ukamkombea na Pacome. Yaani peke yako. Ukiwa umekaa peke yako chumbani ukaa ukabana linganisha. Haiwezekani, ni madaraja mawili tofauti, wanacheza katika nafasi mbili tofauti, lakini hata ufundi na skills ziko tofauti, unaona. Lakini kwa sababu tu kwamba Yanga wana Pacome, basi lazima Simba tuwe naye. Yanga wana Aziz Ki na sisi wote tuna Jean Charles Ahoua. Yanga wana Chama. Yaani kuna hiyo kitu ambacho kinatengeneza, lakini kuna wakati mwingine haviwezi kulingana. Kuna mtu atakuwa ni bora kwenye upande fulani, atabakia kuwa bora kwa ubora alionao. Ni kama leo ukiangalia kiwango cha Mohamed Hussein Tshabalala, bado hauwezi ukamkompea na winga na mchezaji wote wa Yanga kwa saizi, kwa maana ya ule bora. Sasa usiforce kwamba Yanga kuna boka, yaani ukataka tu kulazimisha, lakini utaangalia kwamba tofauti ya anachokifanya, skills, kazi yake, hivyo vitu vingi. Kwa hiyo ifike hatua tukubali kwamba kuna wakati Simba wanaweza wakawa wana kitu bora ambacho Yanga hawana, na kuna kipindi Yanga wanaweza kuwa na kitu bora ambacho Simba wanacho. Kwa hiyo kitu pekee cha kufanya ni kutafuta huo ubora, lakini sio kulazimisha kucompare ionekane kwamba vina uwiano. Mimi sio miongoni mwa watu ambao wanaamini kwenye hizo mambo. Mtu kama anacho binafsi, siwezi kumcompare huyo nani Mpanzu na Pacome, hata watu watanishangaa wanajua mpira.
Sawa, turejee katika mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Ni mchezo ambao ulionekana kuwa mgumu kidogo. Binafsi nilivyotizama niliona Young Africans walipata nafasi nyingi kwenye kushambulia, lakini bado kuna ule uzito wa kushindwa kuifungua ngome ya mpinzani. Unadhani kumekosekana kitu gani ambacho Young Africans before alikuwa nacho na sasa hivi hakipo?
Nitaongea na moja ambalo si serikali likawa gumu. Yanga hawana utayari.
Utayari ukiwa unamaanisha nini?
Yani unajua, unaona Simba. Simba alitoka sare na Fountain Gate.
Ndio.
Simba ukichukua uwezo wa mtu mmoja mmoja, kwa maana kama ndio wanakuwa kwenye piki, hawana quality kama ya Yanga. Hatuzungumzii Yanga hii, yani Yanga kwamba wale wachezaji wa Yanga wachukue wawe kwenye piki yao, waamue kucheza.
Wakiamua kucheza.
Yanga na quality kubwa. Lakini Simba ile mechi alipata sare, hata wewe ukiwaangalia hauna ambako unaweza kuwalaumu wachezaji. Walipambana yani. Yaani walifanya kila linalo uwezekana, aggressiveness, kujitoa, wanapambana, wanakosa magoli, wanaenda yani. Yaani unaona kwamba sasa tu leo mechi haikuwa tu upande wetu. Kwa hiyo kama utalalamikia vitu vingine. Kama utalalamikia pengine utalalamikia ubora wao, lakini sio kwenye ile mechi husika. Sio, unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Lakini Yanga anapata sare katika mechi ambayo huoni akitaka matokeo. Yaani ukiangalia ile morali, ukiangalia ule utayari, intensity ya wachezaji, yaani kama vile wanaongoza ligi wakiwa na pointi 15. Yaani wao wanaongoza ligi wakiwa na pointi 20 mbele ya Simba, alafu wana mchezo wa ligi. Kwa hiyo wakishinda, wakitoka sare, nobody cares. Unaona mechi zinaongeza dakika 10, sio dakika 7, hata mtu kwenda kurusha mpira ni kama, sio unaelewa, yaani kwamba hamna cha kupoteza. Haiwezekani unakwenda kucheza mechi dhidi ya JKT, timu ambayo ina footwork nzuri, wana fitness level nzuri, timu ambayo walijua kwamba tunakutana Yanga, wakaamua kufunga mianya, wakaamua kuacha nyuma watu watano mpaka sita kwenye eneo la ulinzi, mbele wakaacha watu wawili tu washambulia kwa kushtukiza, alafu wanataka ucheze mpira kwenye the same speed kwenye maeneo yote ya kiwanja.
Yaani unashambulia kwa the same speed, taratibu. Huwezi. Kwa hiyo matokeo wale walikuwa wanacheza kwamba zifu JKT wafanye makosa ndio tuweze kufunga. Kitu ambacho ile mechi hata kama wangesema waongeze dakika nyingine 90, sana sana Yanga angepoteza, yaani ndio angefungwa yeye kuliko kushinda. Kwa hiyo naona kwamba wachezaji wao kuna baadhi ya mechi hawajitoi kabisa. Iangalie ile mechi dhidi ya JKT, sawa, ya juzi, iangalie mechi ya Yanga na MC Alger. Ile mechi hata kama wangecheza wiki mbili pale. Ile mechi imetoka bila bila. Yaani wiki mbili, mwamuzi angeendelea wiki mbili, wasingefunga goli. Iangalie mechi ya Al Hilal ya kwanza ya magoli 2-0 Dar es Salaam. Hata kama wangecheza wiki tatu wasingepata goli. Yaani hauoni watu wakiwa na shauku. Sasa sijui either huwezi kujua ujue ni timu pengine kuna nini kinachoendelea wenyewe wana pungua, yani uoni.
Upambanaji umepungua.
Unajua kuna wakati timu inakosa matokeo unasema da, lakini jamaa umeona kama jana Simba walikuwa wanapambana. Yaani Prison walikuja typically kuja kuzuia. Wao hawakuja kucheza mpira. Lakini walilazimishwa mpaka wakajikuta wanachanganyikiwa, wanafanya makosa na wanaadhibiwa. Ndio tofauti ya timu kubwa na timu ndogo. Lazima uweze kuwa aggressive, lazima uonyeshe kwamba watu wakija kukaa nyuma basi wakienda kushambulia, unaponyang'anya mpira kwenye transition uweze kunufaika na wao kutorudi kwa haraka kwenye maeneo yao. Wewe unakuwa una monopolize space na unaweza kuscore, lakini Yanga kitu kimepotea.
Sawa, tumalizie hapo na swali la mwisho ambalo na imani utanijibu vizuri pia. Hili swala ambalo linasemekana kuna masuala ya figisu kwenye hizi timu za Simba na Yanga. Tuliona kwenye mechi ya Yanga na JKT Tanzania kuna voice pia zilisikika kwamba kuna jinsi ambavyo vitu vinafanyika. Labda wewe kwa uzoefu wako unadhani hivi ni vitu vya kweli ama ndo hizi propaganda za mpira?
Yaani katika miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya mpira wetu usipige sana hatua kwa katika level hiyo. Of course tunakuwa kwa maneno na upenzi wa ushabiki, lakini kiuhalisia hatuna ukubwa huo kwa hizi timu zetu, na ambacho kinasababisha ni hivyo vitu. Yaani kuna vitu vingi tunaviassociate ambavyo havina msaada wowote kwenye mpira wetu. Inaonekana mara sio muungana, sio mechi zetu zinachezwa, vitu vingi ambavyo kimsingi havisaidii. Andaa timu katika utimamu, wachezaji wajue majukumu yao, utapata matokeo. Kwa sababu watu kama leo hii Chasambi atakuwa fiti, ataandaliwa vizuri, kama Mutale na wengine atakuwa kwa sawa, watafunga tu. Kama Pacome Azikiwa akiwa wana utayari wakaamua kucheza, watafunga tu, kwa sababu wanaoingia uwanjani ni watu 11 kwa 11. Kwa hiyo shida haya mengine yanatengenezwa ni sehemu ya kuficha madhaifu mengi ambayo watu hawataki yajulikane. Yaani umekuwa ni kama mpira fulani ambao una some sort of siasa fulani ya mpira. Yaani kwamba kile ambacho kinatokea basi sio kuna uzembe, lakini kuna sababu imesababisha. Yaani Simba leo akipata sare hawezi kuzungumzia uzembe alioufanya mwenyewe kujiandaa, anataka azungumzie Yanga waliingilia mechi. Yanga akipata sare baadaye azungumzie udhaifu wa wachezaji wake, pengine hawako fiti, anasema ule uwanja Simba waliingia wakacheza mechi yetu. Yaani kuna kitu kinatengenezwa, yaani kuna mtu inabidi ahamishiwe mzigo wa upande mwingine ili watu waendelee kuwa comfortable. Kwa hiyo viongozi wa hizi timu wana hizo tabia ambazo wamekuwa wako nazo sana. Kwa hiyo kila wakati shutuma itapelekwa either kama sio kwa wachezaji, kama sio kwa kocha, basi kwa upande wa pili au kwa mashabiki, ili kuficha uhalisia. Kwa hiyo mimi sidhani kama vina impact yote. Yanga amechukua ubingwa mara tatu mfululizo, au Simba walikuwa hawapo?
Walikuwepo.
Hizo mechi walikuwa wachezi? Mbona alichukua? Yanga amemfunga Simba mara 4 mfululizo. Alikuwa anamfungaje? Inaona Simba alikuwa hajui kwamba kuna mechi za Yanga. Yanga wakati anachukua ubingwa mara tatu mfululizo, alikuwa anacheza uwanja wa Benjamin Mkapa peke yake. Sasa ameenda Chamazi, ameenda wapi, JKT ameenda wapi na anapata matokeo. Kwa nini leo ndio ije kuchezwa? Kwa hiyo wakati mwingine tu unapokuwa umeishiwa mbinu, unapokuwa umekosea timing, unapokuwa hujaandaa timu yako vizuri, maana kuiandaa sio tu kukaa kambi. Kwa maandalizi mengi, kuiandaa timu ikawa ina hamu, ikawa ina kiu ya kupambana na vitu vingine vingi, basi stick kwenye kile unachokifanya, lakini sio kuanza kushifti burden ili ionekane kwamba hapana. Mimi binafsi naamini kwamba kapoteza kwa sababu hii mechi hakudeserve kushinda kutokana na quality ambayo sikuonyesha, haikuwa kwenye ubora ambao ungewafanya waweze kushinda mechi.
Shukrani sana.
Nashukuru pia.